Yule kakopa vikoba marejesho amemshinda kausha damu we.
Ukizungumzia hali halisi ya mikopo, ni hali halisi ambayo wanawake wengi wanasaliti ndoa zao.
Ndio.
Niko natafuta mtu ambaye sponsor ambaye na sponsor watu, kumbe nimekutana naye hapa.
Washakuja sana kwa kweli, washakuja.
Kuna mmoja analipa 110,000.
Mmoja.
Kuna mwanamke mwingine anakopa lakini mwanaume anajua.
Namshauri mke wake akope, mazingira fulani hayaeleweki nyumbani.
Lakini tulipokubaliana ikifikisha marejesho kadhaa hajarudisha, mimi naenda kumfilisi.
Kama mumeo ameshindwa kukusaidia unanifuata sponsor, manake wewe tayari ushafeli kwenye ndoa.
Kwa mtu anakopa 1,200,000 akwenda kufunga msingi wa maandazi ya shilingi 10,000.
Ndio yale mtu anachukua 1,500,000 kama alikuwa hana TV inchi 32 anaenda kununua na king'amuzi chake.
King'amuzi chake.
Kama mke wa mtu mume wake kashindwa kumsaidia, hapo kuna mke wa mtu, hiyo ndoa jina.
Sio shida zangu kabisa hizo. Mimi nishavuka hela ninayo, baa unamkuta birthday anafanya shughuli, anaandaa, ana shoga yake, anampelekea bonge la zawadi, anatafuta sifa, anatamba,
anavimba mtaa mzima.
Wadhamini wa marejesho.
Labda una mama yako pale nyumbani, Haiondoki hiyo.
Umepita bega.
Huyu bwana huyu.